Awali ya yote kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amesimama tangia mwanzo tulipoenda kuandikisha ndoa, lakini pia amesimama mpaka tumehitimisha. Lakini cha pili ningependa kushukuru kwa Father aliyetufungishia ndoa yetu hii takatifu. Tunamshukuru sana. Mungu aendelee kumbariki na kumtumia kadri ipendavyo. Lakini cha tatu pia ningependa kushukuru kwa ajili ya wazazi wangu ambao walinilea mpaka kipindi hiki ambapo nilipo sasa hivi. Mungu aendelee kuwatunza. Na kingine nipende kuwashukuru wanakwaya na waumini wote ambao tumejumuika nao kwa siku hii ya leo. Mungu pia aendelee kuwabariki na kuwatumia kwa jinsi Mungu anavyopenda. Na mwisho lakini kwa uchache ninasema asanteni sana nyote mlioshiriki.
Umemsahau msimamizi wako.
Tumsifu Yesu Kristo. Ulimi hauna mfupa, inawezekana nimesahau na kuteleza kuongea. Napenda pia kuwashukuru wasimamizi wangu, baba hapa mkono wangu wa kulia na mama upande wa kushoto, wamekuwa nasi bega kwa bega katika mawazo, katika kushirikiana namna ya kufanya. Tunashukuru sana, tunashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki sana.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo.
Lakini kingine pia ningependa kushukuru mwalimu wangu katekista, alikuwa nami bega kwa bega katika mafundisho yangu kuhakikisha ili jambo linakamilika. Namshukuru sana na pia Mungu aendelee kumtunza. Alikuwa nami. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi tumshangilie kwa vigelegele na makofi. Basi namkaribisha mwenzi wake aje kwa neno. Karibu mwenzi.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii, na pia ninamshukuru Baba na ninawashukuru wazazi wetu. Ninasema asante kwa kutulea. Ninawashukuru wanakwaya, nawashukuru hata makatekista ambao wameweza kuwa na sisi tangu tulipoandikisha ndoa, tulipoweka nia ya kuweza kupokea hii sakramenti ya ndoa. Na ninawashukuru pia wasimamizi wetu. Ninasema asante. Nasema asante kwa ninyi nyote mliofika. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante. Tumshangilie. Amepiga na goti, wengine wanapiga magoti hapa. Ni shughuli. Tumsifu Yesu Kristo. Tunampa nafasi msimamizi wa kike alete neno. Karibu msimamizi wa kike.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo, kwa kuweza kuwa pamoja na hawa ndugu zetu ambao Mungu ameweza kutia saini. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah, amina. Tumsifu Yesu Kristo. Anapokea msimamizi wa pili, ila yeye bibi ana cheo, ni mwenyekiti wa parokia, ataongea yote mawili kwa pamoja. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Na mimi nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametufanikisha siku ya leo, lakini pia nikishukuru kuanzia baba aliyetuendeshea misa hii takatifu, makatekista, wanakwaya, wazazi pande zote mbili, makameramani na watoto wa shirika la Mtoto Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli naomba nimshukuru Mungu, na kama baba alivyosema kwenye utangulizi wa misa, ni jambo la kumshukuru sana Mungu kuona vijana wanafikia hatua hii.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa kweli kufikia leo nina furaha sana kuwa mwanangu amekuwa kamili. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hili. Kwanza alinisafirisha kutoka mbali kabisa ninakoishi mpaka nimefika. Kwa hiyo sasa wanangu nawaomba wakae na upendo na amani katika familia yao. Sina mengi ya kupoteza muda. Nashukuru sana sana hata wale wote mliofika katika shuhuda hii. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Tumshangilie. Kwenda kwa upande wa bibi harusi, kama yupo mwakilishi wa bibi harusi, baba mama au mwakilishi wa baba mama. Karibu mama. Tumshangilie.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi awali ya yote nina machache tu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hatua ya binti yetu aliyofikia hii. Ni wachache mabinti wanaochukua hatua kama hii, wengi wanakalia kuishia mtaani. Tunasema asante Mungu, na binti yetu awe na moyo wa kustiri mengi anayoyasikia na kuyapata mbele za Mwenyezi Mungu. Wazazi wake tulipo hapa ni mengi tumeyapitia, lakini imani ya Mwenyezi Mungu tunasema asante Mungu.
Tumshangilie. Nani? Msaada wetu katika jina la Bwana.